Takizunguka mbuyu wakati tunkaa kitako ya chini ya mbuyu.
Mimi nakubali, lakini unaposema ndivyo, lakini mimi najua si kila mwenye leseni ni dereva. Ehe. Kama nyie mwanunuzi shamba, twende nikaoneshe, lakini na masharti yangu. Shambani lio kwa sababu mimi sasa na safari zangu natembea tembea. Mtakuja jioni kwa sababu saizi yuko kakaangu pale shamba, shughulikia yale mambo nini. Kwa hiyo yeye akitoka tu pale, mimi ndo mlinzi pale. Mtakuja, mtaiuza. Nitaongea naye mimi saizi kwa simu, mwambie shamba nataka iuza. Akitoka tu tutangia.
Sasa kwa hiyo kaka yako yupo pale.
Saa hizi yupo namweka kwa sababu sasa
Sasa kaka yako so ndo itakuwa ile tutakutana naye kabisa au vipi?
Kaka hesoma hajui hesabu hata moja. Na ndio hizo kazi za kuuza shamba zote kanipa mie.
Nasoma.
Hajui hesabu yeye. Ehe.
Haya haya, tushakuelewa fresh.
Ehe.
Kwa hiyo basi wewe nenda.
Sasa nitakwenda mimi na wajua mpa namba yako basi. Au utachukua yangu? Taslimu.
Mbora uchukue yangu lete.
Mpe mimi sina simu.
Nikupe simu yangu wewe.
Sasa mimi huniamini.
Hankuamini twahusiana.
Mpe, sina simu mimi.
Hakuwa kuwa nini?
Joza memombuyu
Ashika.
Atia namba kama anatia umeme. Ah, sijui zero nitie mwenyewe. Basi haya baadaye tutaonana kwanza.
Ndio hiyo. Haya. Kwa hiyo we karibu.
Haya, karibu we.
Mwanunuzi wa shamba.
Oya.
Ah, vipi wahuni?
Inakuwaje?
Fresh kwema?
Uko poa?
Kwema. Safi, kunaendelea vipi mpaka hivi?
Ah, fresh inakuwaje?
Mteja vipi katokea?
Ah, bado mwanangu, vipi wewe?
Mteja nini kwanza?
Wewe mpumbavu nini? Kwa hujui kinachoendelea hapa?
Nasahau kukumbushani.
Ah.
Unajua njaa imemchukua naye njaa ikimchukua na kwa mtu wa tofauti mwanangu.
Mimi siku ya tatu sijala, lakini natafuta mteja na sijampata.
Hujampata?
Kwanza subiri, mbona
Si ile habari ya shamba wewe, mbona mshamba?
ile habari ya shamba.
Ah. Sasa sikiliza, sikiliza.
Kashakuja au sio?
Usijifanye hujui, mimi najua mteja unaye.
Mimi au?
Sikiliza baba, mwanangu acha kuyumba, toka basi kamchukue. Hebu nenda kamchukue, kamfuate.
Jamani, mimi sina mteja jamani.
Wewe rafiki yangu kafuate mteja, tupige pesa, mimi nina njaa.
Jamani katafute nitaenda basi.
Hebu nenda mwanangu. Oya vipi mbona nayumba?
Huyu anazingua.
Ah.
Mimi maswali sirudi tena sasa.
Nani mwanangu mtu anayumba yaani wewe unakaa hapa wateja watafuta. Oya dogo vipi?
Fresh.
Nakukubali wewe ndio mjanja. Sasa sikiliza.
Ah, kama
Mwanangu mimi mteja nimepata.
Ah, umepata?
Ah, si umeona si wachakarikaji mwanangu.
Da, umeongea vipi sasa kama umepata babu?
Ah. Ya kuongea nimeshaongea, kufanya tu ni kwenda kuuza shamba.
Ehe. Kwenda kuuza shamba.
Adogo na yumba unajua.
Ah, sio kwamba naomba, mshaongea bei.
Bei zote mimi nisheka sawa.
Usije kauziwa mbuzi kwenye gunia mwanangu, si unajua tena?
Sasa nitaniuziaje na mimi mtoto wa mjini?
Au sio?
Ah.
Nakuamini.
Dogo wewe mwanangu nayumba. Yaani nimewapa kazi hiki mzima mmeshindwa kuitimiza.
Ah, mwanangu, si unajua mwanangu njia sasa hivi nakata sana mwanangu.
Ah, sasa nisikilize.
Ehe.
Yule nimemtoa.
Ehe.
Sasa nisikilize. Sitaki tupotezeane muda kwa sababu nina njaa wiki mzima sijala.
Fanya mambo mwanangu, sije ehe.
Sasa subiri, nataka kumpigia simu yeye hapa, waje hapa tuende shamba.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu saizi mwenyewe kashatoka shamba na nimemwambia bro wangu yule.
Kweli mwanangu.
Umejua eh?
Sure.
Si wajanja mwanangu.
Mpigie simu mwanangu.
Ah, subiri mwanangu.
Eh.
Inaita.
Naita.
Oya. Eh, vipi? Nadhani ushanitambua. Uko wapi saizi? Njiani? Ah, sasa sikiliza. Niko maskani hapa na kusubiri tuje tuende kule shamba. Ehe. Awe wala usiwe na wasiwasi kwa mambo ya mapatano. Njoo na begi ya pesa tu. Shamba kubwa sasa. Ehe. Nakusubiri wewe tu hapa. Ah, hapana watu. Mpeke yangu hapa. Asina dalali. Usichukue dalali. Kwani mimi na sisi tushakubaliana dalali huyo ngwa nini? Watakoje umpe na hizo riski ye? We njoo tu kama wewe. Haya haya. Fanya lakini maana nataka kwenda zangu huko na kazi. Haya haya. Oya yuaje huyu sasa?
Kwambie vipi?
Anakuja huyu.
Anakuja.
Fresh mbona?
Asija kazingua, asija akaja ana pesa akaanza kuzungusha zungusha.
Ah. Dogo na yumba. Yaani kwa nilivyowaona nimewashtua roho lakini pesa ipo.
Ehe. Wanayo.
Na yule akija mimi lazima nimtapeli kwa sababu mzee mzee hajui biashara.
Mtapeli. Usije kanitapeli na mimi.
Ah, dogo we moga. Sasa nisikiliza.
Mhm. Ndio.
Wela kufanya hapa. Ah, wateja ndio hapo. Vipi baba?
Salamu alaikum.
Alaikum salaam, kwema?
Mambo vipi?
Safi kwema?
Fresh lakini.
Uko poa dogo?
Salama. Ah, dogo dogo.
Leta show.
Dogo na yumba.
Sasa mbona mabadiliko kidogo? Ndio hamna mtu.
Ah, huyu jembe yangu, huyu jembe langu ili wala usione wasiwasi
Ah. Oya, vipi?
Ah, jembe lako.
fresh.
Kweli ndo la kulimia hili.
Ah, hamna mwanangu, acha kuzoea hivi.
La kulimia tena.
Sasa nisikilize. Sie endeni kule shamba.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi bro kanipigia simu. Aliponipigia simu kashatoka yeye shamba. Sasa la kufanya ni kuenda kule. Nimemchukua huyu kwa sababu ile shamba kubwa peke yangu sitoweza
Kubwa.
Sawa
kuwatembeza.
Ehe.
sawa. Kwa hiyo huyu ndo atakuwa tutembeza huyu.
Tutakuwa pamoja.
Haya, mtakuwa pamoja wewe na huyu.
Ehe.
Sisi.
Dogo changamka mwanangu.
Yaani nyinyi sawa.
Wewe mbona kama unaogopa?
Sasa hii ndo nini kwanza? Hii ndo nini? Yaani mwanamume mzima kuchunga nini?
Akaumia wewe, kaumia, kaumia.
Tuliza, nimeumia hapa.
Ah, haya.
Ehe.
Dogo bwanangu, kuwa na heshima mwanangu, unapoona
Shehe vipi?
Sasa na unapozungumza hadi maana yake nini?
watu wakubwa.
Yaani hapa sawa, tunaenda sote.
Eh.
Mi unajua huyu hajapitia shule kidogo. Kwa mimi mambo ya kuhesabu pesa ndio mimi nitasimamia kuhesabu pesa.
Eh. Kwa hiyo wewe kusomea kwa ajili ya kuhesabu pesa.
Kwa mimi najua kuhesabu pesa nafahamu. Ehe.
Wewe kukushirikisha tu kushakuwa mhesabu uji pesa.
Sasa mbona mnataka changanyana sasa? Wewe kunamshirikisha huyu dogo wako, huyu nini?
Huyu anazingua.
Sizingui.
Basi utahesabu pesa.
Ehe.
Sikilizani, tusilumbeni mtu zetuni.
Huyu ndo mwenye shamba au dalali? Unaona kakaza sana.
Huyu ni mdogo wangu, naambia watembeze kwa sababu tokea asubuhi natembea, miguu imechoka.
Ah, haya.
Ehe.
Sasa bwana, sio kiufupi, ili shamba kama ndo lote ili kiukweli tushaliona, tushalipenda kwenye moyo.
Luluka shaniingia. Ndio.
Moyo umeshapenda.
Ndio.
Sasa kama shamba mmelipenda, njoo tukaime na wewe ndo wakubwa.
Wapi?
We mjoo.
Ah. Njoo hapa.
Dogo subiri.
Na mimi nisije.
Nyie msifuate, subirini.
Wadogo shambani lenu.
Shamba letu. Nyie pesa zenu kama hamna pesa.
Pesa zetu vipi? Jana sije tuza mbuzi kwenye gunia hapo.
Nyie kama hamna pesa kwenye gunia ya mbuzi, yani mbuzi yenyewe naiona ndio hii.
Nini?
Ehe, mbuzi yenyewe ndio hii. Kama hamna pesa mwanze kunyoka mapema.
Tunyoke wapi?
Ehe. Kama mna pesa tulieni hapa.
Sasa basi.
Sasa sikiliza.
Na nyinyi mwataka tuuze shamba hata shehamu.
Nipe milioni 5. Na rafiki yangu milioni 5 unajishauru?
Naam. Ah ah. He he he.
Ah.
He. Shingapi?
Nipe watano.
Watano watu.
Ah. Watakaanza kunisokota. Nipe milioni 5.
Wewe milioni 5 kunahitaja kwa wepesi tu. Wataja tu milioni 5. Ukipiga tathmini hivi vitu kweli tutatoboa se milioni 5.
Milioni 5 yani hapa mimi hata sikwambii, unagawanya hapa tu ndo unachukua milioni zako 5 kule unaachia watu wanaiba. Umeridhika tu na mavuno ya hapa, kule unaacha watu wanaiba fresh na pesa yako inarudi.
Sasa sikiliza. Ongea bei ya kuongea, yani bei ile yenyewe first level.
Haya.
Bei ya kuuza biashara shamba agriculture.
Sawa. Ndio, nitakupunguzia kwa sababu wateja hatuko sana. Nipe milioni 4 laki 9.
Milioni 4 pesa.
Nipe milioni 4 laki 9 na elfu 90.
Nikupe 900,000. 900,000.
So laki 9, milioni 4 laki 9.
Milioni 4 laki 9, milioni 4 na laki 9. Kwa sababu kuna na
Wewe kusoma skuli ya wapi?
bekari. Skuli ya bekari ndio nilosomea mimi.
Leo kweli nimepata mteja.
Sasa wewe sikiliza.
Da. Tatoboa hapa.
Sikiliza, mimi nataka tufanye kile jambo tu, kila mmoja apate riziki.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Bwana, mimi shamba nimeipenda katika moyo wangu na mdogo wangu kaipenda ndani ya moyo wake.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tusipoteze muda sana, jua kali. Shamba tutainunua kwa pesa, tena pesa ambazo ni tutakupa 300,000.
Kumbe tumbo. Tumbo. Tumbo.
Tumbo vipi?
Ah.
Twende hospitali basi au?
Mboga tu hiyo tumboni.
Ah, achana masuala mboga.
Tumbo.
Tutakupa 300,000 kalit, hazina makato.
Sikusikia kusema wanipa ngapi?
300,000 au mpaka nikubie kibao.
Ha. Ha. Basi unamaanisha ka shamba nimeiba eti mimi?
Ah, shamba utuzie 300,000.
300,000 mimi siuzi.
Uzi. Kwa dakika ngapi?
Sikilize. Nipe milioni 4 tuondoke.
Babu wewe milio ili neno M asawe kunilipendea nini?
Ah.
M matata hapo. M.
Hebu ni mwalimu huyo.
Mwalimu.
Hebu mwalimu.
Basi chukua 400,000.
Ah, hamna.
Lakini alo we uzaa huu jua kali sio humu Ndio kwanza tunataka tufanye mambo ya kumwagilia vimea, ndio kwanza viko chini, tunataka tuchimbe kidogo na sisi humu muna vitu lazima tuweke sawa sisi wenyewe. Kuna dawa za mbolea, kuna dawa ya mitishamba, yote tuweke sie.
Humo muna watu mimi nilikuwa nimewaajiri. Na hiyo ajira yao tunoloajiri ni milioni 1.5.
Ah.
Kwa hiyo mimi ukinipa 600,000, si laki ngapi? Mimi nitalipa nini na mimi nipate nini?
Wewe shida yako milioni 4
Ndio, na sio moja. Nipe tatu pimigai, nipe tatu.
milioni 3.
Ndio.
Haya, takupa milioni 3, utakupa milioni 2.5.
Ah.
Ah, bwana sikiliza.
Wewe atakafanya mpaka jioni ifike hapa, lakini
Milioni 2.
ishakuwa mbili.
Milioni 2.
Wewe najua una pesa, wewe wanihangaisha.
Pesa ninazo, pesa zipo kibunda.
Wewe una pesa nihangaisha, twenzetu. Wewe toka nipa milioni 6, twenzetu. Toka nipa milioni 6.
Milioni
Sasa unacheka nini?
6.
Mimi najua pesa huna, ndio nikwambia nipe milioni 6.
Sasa sikia basi, acha utani kwanza. Yaani ongea kiuhalisia pesa yako sasa.
Nipe milioni 4, hiyo sita tu iache.
Sikiliza, mimi wacha nimsikilize mdogo wangu.
Eh.
We sogea huko.
Kwa hiyo ina maana miaka yote hamjasikilizana?
Oya, Karimu njoo kwanza. Tuache tuongee. Yaani hiyo bei hiyo.
Na mkaka.
Sogea hapa. Sasa Karimu, shamba jamaa tumepatana, lakini sasa yeye lake kataka milioni 4. Kanianzia milioni 5, nikamwambia milioni 5 sina. Kaanguka kwenye milioni 4. Mimi nikamwambia kama nini shamba lote hili atuzie japo kwa 300,000.
300,000. Kumfika. Hey.
300,000.
Kakubali.
Ah we. Kanombwa mchana hajakubali hata kidogo.
Hajakubali.
Hata kidogo.
Ah, baba nishawishi.
Nishaishi.
Shamba lote sio limfika kule.
Kote huko ni shamba mpaka ule meno ya kote huko.
Lakini 300,000 tunampa tu hizo nyingi.
Nyingi.
300,000.
Eh.
Ah, nyingi hasa.
Ah, 300,000 yeye bado hajataka hapo. Sasa milioni 4 tumpe milioni 4, sio milioni 4.
Milioni 4. Tujifikirie.
Tusijifikirie. Hapa kwa vile ni shamba na ardhi yake kabisa, tumpe milioni 3.
Milioni 3.
Kamili.
Kama takubali mpe.
Basi kaa nje.
Ah.
Njoo babu.
Ah ah. Sasa mbona waondoka?
Njoo bwana. Mimi na mdogo wangu tushakubaliana bei zote. Kiufupi kanaambia tukupe 500,000.
Nipe 500,000.
500,000 vipi?
Kwani wewe niko na koti ndio ukaniona kama mimi ni mlevi au?
Sijamaanisha hivyo. We 500,000 vipi? Nakuwa kwenye 500,000 kwanza. 500,000. Lakini 500,000 kamili quality.
Mimi nilipokuona tuna shati yako nilijua wewe sio mteja. Ah, nipe milioni 3 tuondoke, tusizozane. Ah, huo nitaka kunihangaisha mimi na safari zangu.
300,000. Milioni 5.
Nipe 300,000. Ah, ati 300,000. Mpaka na mimi unanichezea.
Sawa, 300,000 hizo hizo tayari.
Milioni 3. Sitaki kunihangaisha.
Basi poa, milioni
Pesa tunalipana hapa, tunalipana kwenye account.
pesa zitachukulikana kwenye akaunti bila mashaka.
Eh.
Au sijali, pesa zitakuja, niamini. Amini kama tulivyotoka mwanzo. Tunaaminiana tu hapa. Uaminifu namba ipo. Sina kitu. Shaniona shingo ndo hii. Watakapona mahali popote, ukiniona kwa mbali kabisa zako sijakupa, nipige panda siku najovuna. Tafuta panda nzuri niulie ya shingo hapa hapo ulipoangalia. Lakini utapata pesa zako milioni 3 kamili. Tushakubaliana. Kiroho safi. Sawa. Sawa. Haya.
Ah, tusitake zozana, mimi sina kadi ya benki. Unipe pesa zangu mkononi.
Sawa basi, pesa zitapatikana.
Basi haya tuendelee.
Haya.
Kama sitapatikana tuendelee.
Poa.
Maana na tena nataka kunisumbua roho yangu.
Hey, hey.
Sasa hii migomba tuje tuikate.
Mwaka basi tutavuna. Tuikate hii. So tutapata ndizi.
Tuikate.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, mambo vipi?
Wa alaikum salam.
Kwema lakini. Haya, vipi?
Kwema, vipi hali zenu?
Unani we? Eti.
Haya, subiri kwanza. Huyo aliyokupa ruhusa kutoka huko mpaka hapo ukafika hapa ni nani?
Sio alonipa ruhusa. Mimi niwaulizeni nyinyi. Nyinyi alowapa hii idhini ya kuingia humu ndani nani?
Vipi huyo?
Wewe kushagonjwa kichaa?
Una ya kichwa we.
Sawa kidogo.
Naona
Maana kama itakuwa kushagonjwa kichaa, tujue namna ya kutafuta kamba tukufunge sehemu tukaite watu, kwa sababu subiri, Hili shamba sie tununua na pesa zilizotutoka si kidogo. Halafu waja tu hapa mwenyewe sijui oh nini nini.
Ngoja kwanza simu yangu inapigwa. Halo bosi. Vipi? Ah, nipo hapa kwenye shamba naangalia angalia mahindi lakini subiri kidogo nitakupigia. Subiri kama dakika 2 tu. Kuna watu namalizana nao baadaye nitakushtua, nitakupigia simu. Poa.
Sasa sikiliza kijana, sisi twajua nyewe vijana ndio wizi, na hili shamba mshaliona lishakuwa vizuri, ndio maana ikamajileta humu.
Naam. Sasa nisikilizeni nitakapokuambieni sasa.
Tunataka ututolee sauti, sio tukarudi.
Sasa nisikilize nitakapokuambieni.
Ehe.
Mie hii sehemu nimeletwa.
Ehe.
Si kama ya kwangu. Sio ya kwangu lakini nimeletwa.
Ndio. Eh.
Elewa? Sasa na hii simu hii. Hii simu iliyopigwa saizi hapa. Huyu bosi ambaye ndo kanitoa wapi?
Eh.
Kisiwani.
Ndio.
Nimekuja hapa.
Sasa huyo ni bosi wako wetu eti, sio bosi wetu sie. Sisi na mabosi tuhusiana kitu gani?
Sio kama bosi wangu mimi, yani mwenye shamba ya hii, mwenye hii shamba.
Ah, kwa wewe ni mwizi.
Sio mwizi, bali mimi nikuulizeni nyie.
Eh. Ah, sisi
Kwa sababu nyie mmekuja tu kukagua kagua. Kwanza mimi nikupeni nikwambieni kitu.
eh.
Nyie toka lini mpo hapa?
Ah, kumbe wewe mpumbavu sana sasa. Tena katika watu wapumbavu na wajinga na wizi ni wewe. Wewe kama hili shamba la kuhusu na alijua siku zote hizi sie tupo. Hatujai kukuona hata siku moja zaidi ya leo. Halafu watu ambia mupo mpaka kuanzia lini?
Sasa ngoja ngoja ngoja. Siku ngapi mupo hapa?
Sie tupo miaka miwili tena hii.
Miaka 2.
Miwili. Eh.
Yaani mupo miaka 2 au mwelekwa mshanunua kitambo? Kwa sababu sikiliza.
Tu kwenye hili shamba miaka miwili, kibanda chetu hapo.
Kwa.
Hapo si lazima ukakione. Kibanda chetu kipo, twalinda hapa.
Sasa sikiliza. Ngoja hapa tusimbishane kwa sababu itakuwa yule alenileta yule bosi mwenyewe inawezekana. Ye mwenyewe mwizi inawezekana, tusina hakika kwa sababu mimi nimeletwa hapa.
Nyenyote wizi.
So wizi, huwezi kuniita mimi mwizi.
Eh. Mpigie simu usituchanganye bwana, usituchanganye, mpigie simu.
Ah. Alafu sijui kama sio uwezo aloingia hawa.
Hawa ndio wizi na leo hapa kitaeleweka, lazima huyu tumkamate.
Halo? Twende na polisi.
Eh, mwite na huyo mwite aje.
Ah bosi.
Eh. Ah, yani kitu
Ah, sasa sikiliza. Samahani kidogo maana naona kama itakuwa upo sehemu gani sasa hivi?
sio asikilize, mwambie aje, mwambie aje.
Airport sio?
Ah. Waona uwizi hao.
Ah, sasa haya itabidi kabla kufika huko home kwako huko itabidi uje huko kwenye shamba kwa sababu kutokana na hali jinsi ilivyo kumetokezea watu wameniambia vipi eti wao ndio wenye shamba haya.
Ndo hao hao.
Yaani kwa maana mie mlinzi hapa kwa maana yani tumetapeli na alikuwa
Bwana sikiliza, sikiliza.
Sasa sikili, subiri. Haya.
Mwambie aje au seto uondoke huko.
Uko wapi?
Twampeleka polisi.
Basi poa. Basi fasta fanya fasta basi uje zako. Basi poa. Maana jamaa ndo washaanza kuwaniambia sijui mie mwizi, sijui vipi hivi na hivi.
Bwana huyu ni mwizi. Kama si mwizi ni mgonjwa, lete kamba kabisa.
Poa. Oya, subiri anakuja.
Bakora. Ah, lete kamba, lete kamba, lete kamba, lete kamba, lete kamba.
Tulia wewe nini wewe? Ah. Subiri anakuja sasa hivi.
Nini nini?
Kwa nini sasa?
Nini?
Nini?
Lete kamba, lete kamba hiyo.
Ah.
Huyu ni mgonjwa, tumeshajua ni mgonjwa huyu. Kwa hiyo hapa la kufanya sisi
Kuna nini?
Sasa bosi sikiliza.
Mbona hivyo?
Alhamdulillah.
Mbona hivyo?
Bosi, nisikilize nitakapokuambia. Wewe hii shamba kwako si yako.
Yangu.
Sasa mbona kama kwako, mbona hawa wameniambia hapo miaka 2 na ya kwao?
Nani amekuleta? Nani amekuleta?
Hawa ndo wamekuja. Hawa ndo wamekuja kwa sababu mimi ndo kama kazi yangu umeniona hapo.
Wamekuja. Shehe wapi na wapi we? Kwenye shamba langu.
Aha. Sasa sikiliza bosi wangu. Sisi hapa huyu bwana mdogo huyu hatumjui hata jina lake na anapotokea.
Huyu. Huyu. Hamjui.
Sisi tupo kwenye shamba, shamba yetu hii. Kama unavyoiona hii shamba.
Shamba lenu? Huyu hapa. Hili shamba.
Ndio shamba letu hili.
Hili shamba.
Bwana.
Nini?
Nani kawaleta? Nani kawauzia? Shamba ni langu mie.
Ni lako wapi?
Huyu mfanya kazi wangu. Nimemwacha, nimesafiri, napigiwa simu kwamba nyewe ndo wauza, ndo wanunuaji.
Sasa mbona mwatuchanganya nyie? Bwana, hili shamba sio la kwenu kwa sababu hili shamba sisi tuliuziwa
Meuziwa
Na nani
na huyo aliotuuzia
na nani?
mmoja na nani?
kashakufa.
Ashakufa? Mwenye shamba ni mie.
Alikuwa akiitwa si huyo ndo aliotuuzia shamba bwana.
Si.
Katuuzia shamba tarehe 8 mwezi wa 8 2018.
Mshaibiwa.
Ishapita miaka miwili. Tunaibwa vipi na sisi tununua shamba?
Mshaibiwa, mshaibiwa.
Nini?
Mshaibiwa. Shamba ni langu hapa.
Nimemtafuta mfanya kazi nikamweka. Nimemwacha hizo miezi miwili nizo nini? Mnakuja kuniambia shamba lenu?
Eh.
Nyewe hizi. Ngoja nipige polisi.
Ati si ndo wizi nini?
Subiri. Subiri hapa hapa.
Subiri,
Na nyie ndo wizi.
Tulia. Subiri napiga simu.
subiri, subiri, subiri.
Tulia.
Usipige simu, usipige
Tulia.
Tulia.
Bosi.
Napiga polisi.
Hebu niachia kwanza.
Napiga polisi.
Wewe shamba halikuhusu huko.
Napiga polisi.
Subiri, subiri.
Tulia.
Lako shamba lako.
Ngoja kwanza bosi, sikiliza.
Tulia.
Wataka mpigia simu nini?
Tulia.
Bosi, naomba
Usipige simu.
Tulia.
unisikilize. Naomba sikiliza, nyamaza, nisikiliza mie.
Tulia.
Okay.
Msione mimi niko na furaha. Mkono na cheka cheka.
Ndio.
Mimi sicheki kwa sababu ya kuwa nina furaha au hili shamba nataka nitapeli. Bwana, hili shamba pesa zetu ziliotutoka si kidogo. Tunatoa pesa milioni hizo 4.
Milioni 4.
Milioni 4 tununua shamba hili, waraka, kila kitu tunacho. Kwa hiyo kama nyewe ni wizi, kwa usalama wenu munyooshe mikono, tuwatie mikamba za ngomba ili mkapate pingu.
Ndio. Nyosha mikono. Nyie ndio mpate pingu. Nyie ndio mpate pingu.
Huyo alewa mnamjua?
Aliyemuuzia kama shakufa mshatapeliwa.
Kashakufa. Alewa mnamjua.
Tuntapeliwa nini?
Mshatapeliwa.
Ushatapeliwa vipi?
Tuntapeliwa vipi na sasa hadi tunazo waraka za
We waraka unao?
Ziko wapi hati?
shamba. Tunaenda
Hati zipo.
Hati ziko wapi?
nyumbani.
Hati zetu mkatuoneshe.
Wapi?
Tukaoneshe wapi?
Wapi?
Mkatuoneshe hizo hati.
Hizo hati.
Mwendo wapi?
Karatasi wakuuziwa.
Hizo hati. Nyie
Nyie ni wezi.
Nyie ndo wizi.
kwenu mko wapi?
Nyie ndio hizi.
Nyinyi hapo.
Maka nyie ni mwacha hapa.
Basi sikiliza.
Shafanya nini?
Nyie shamba somo alitaka?
La kwetu huyu sote alitaka la kwetu.
Hatutaki ndo langu.
Huyu la kwake mimi fanya
Kaka
Langu.
kazi tu hapa.
watulipe hela zetu.
Tupeni pesa zetu tu basi.
Pesa zenu.
Tupeni pesa zetu kazi imalize, eh?
Ninunue mara mbili. Ninunue mara mbili.
So nne mara mbili. Tupeni pesa zetu.
Pesa zenu.
Tuwakabidhi shamba lenu.
Kumbe bado nyie hamjanifahamu eh? Subiri.
Ah, usimpigie.
Wampigia nani?
Tulia.
Subiri, hamjanifahamu.
Tulia.
Tulia, mwajifanya wajanja. Mimi ndo mjanja wao.
Wampigia nani sasa?
Wewe si subiri, si wewe ndo mwenye shamba.
Bamu, tulie bu.
Wewe subiri, usubiri, usubiri.
Mbona wewe hivi wewe?
Ah, tulie.
Mimi ndo mwenye shamba. Na nyewe wenye shamba.
Mpigie Hamadi Ali Suleimani.
Subiri. Hebu mwangalia first hapo. Maana hawa waende kituoni sasa hivi.
Halo. Hebu njoni kidogo hapa kwa sababu kuna si nikwambie vibaka wao matapeli wamekuja, baada ya kuja hapa tupo
Nyewe mwajifanya wajanja sana. Si ndo wajanja. Kaa hapo kwa kaka hapo. Simama hapo.
Ngoja.
na bosi wangu hapa.
Tulia.
Ah, oh, kama kaniambia nikupe wewe kamanda.
Kuna watu hapa wanataka kunibia shamba. Tunawaleta, tunawaleta.
Tulia, tulia, tulia.
Taratibu, taratibu,
Tunaenda kituoni,
Tulia.
taratibu,
kituoni.
Ngoja.
taratibu.
Kituoni.
Sasa mwatupeleka kituoni vipi wakati na sisi tunataka pesa zetu?
Na sisi tununua, tunataka pesa zetu.
Pesa tununua.
Nyewe hizi,
Huyu
Tununua.
nyewe tunaenda
alikuuzeni, huyu alikuuzeni atatakiwa kumpeni swala
Nini?
kituoni.
zenu.
Ngoja message, ngoja
Pesa tununua.
Tunaenda kituoni.
ngoja.
Tununua shamba.